Oh yeah, mambo vipi? Mambo freshi, mambo ni poa sana. Bwana, habari kubwa ni kuhusiana na Harmonize, yes, ambaye ameenda kwa ajili ya tour, yes, ya kimuziki pale nchini Marekani, ambapo anakuwa na shows atafanya katika jimbo la Arizona, katika jimbo la Washington DC na katika jimbo la California. Hayo ni majimbo ambayo yapo pale nchini Marekani na yanapatikana yes, ni kutoka jimbo moja hadi jimbo nyingine kwa Marekani ni sawa kama na kutoka Tanzania unaenda Kenya. Mfano kutoka California kwenda Arizona ni sasa kama unatoka labda Kenya unaelekea Uganda. So hii ndo hali halisi pale nchini Marekani. So ni kwamba Harmonize amefika pale nchini Marekani kwa ajili ya shows, na ikumbukwe katika show hiyo ataperform na Eminem, ataperform pia na Chris Brown. Umeona? Pia Ibra naye atabatika kuwepo katika hiyo shows ya Harmonize pale nchini Marekani. Huku nyimbo ikiwa inatamba sana nchini Marekani ni Single Again, ambapo watu wengi wamekuwa wakipenda na kusikiliza kila kona pande zote za Marekani. So baada ya kufika Marekani hapo jana bwana, mtu mzima Harmonize aliweza kupokelewa na Chris Brown. Umeona Chris Brown ambaye ni mwenyeji wa Harmonize na ambaye wameshafanya collab ama remix ya Single Again. Pengine tunatarajia katika uzinduzi wa show zao labda wanaweza wakatoa ama wakaizindua nyimbo yao remix ile waliokuwa wameifanya pamoja, lakini kikweli ni issue kubwa sana na ni habari kubwa sana kwa Harmonize, yes, kuanza kwenda kuperform jukwaa moja pamoja na kina Eminem na Chris Brown. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea pande za Afrika. Umeona, wengi huwa wanabahatika kufanya nao collab, lakini kupiga show nao moja kiukweli imekuwa ni jambo sio rahisi kabisa. So hii ni big up sana kwa Harmonize kuweza kupata chance na nafasi kubwa namna hii pande hizo za Marekani, kwa maana Wamarekani wamemkubali, lazima wanamkubali Harmonize, Single Again na hit na kila kona watu wanampenda na kumsikiliza mtu mzima Harmonize. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe.